ATAPE Karatu Net Event 2022, ukweli unaotuweka huru. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena. Tunaendelea na masomo yetu. Tunajifunza leo afya ya akili. Yawezekana watu walikuwa wanajiuliza siku nyingi afya ya akili ni nini? Wale ambao hawajui leo watajua. Kijana Amon miaka 37 alinieleza kwa uchungu kabisa jinsi ambavyo alipoteza miaka 12. Yeye akawa anajilinganisha na wengine. Kwa kiasi fulani alikuwa sahihi. Akasema, mimi tangu nianze kuumwa miaka 12 iliyopita sijaweza kufanya chochote. Nikamwambia sio kweli. Akasema ndio, akajilinganisha na wenzake. Wenzangu wamemaliza chuo, wakapata kazi, wakajenga nyumba, wakanunua magari, wakaoa, wakawa na watoto na kadhalika na kadhalika. Akaendelea kusema mafanikio ya wenzake kwamba yeye amepotea, lakini si kweli. Si kweli kwa kiasi kikubwa. Tunajua kwamba afya ya akili ni uwezo. Afya ya akili ni uwezo, na tutajifunza hilo. Watu wanapata matatizo ya afya ya akili kwenye hatua mbalimbali za ukuaji. Hata watoto wadogo wanapata matatizo ya afya ya akili. Na tutakavyoendelea kujifunza masomo haya tutagundua kuanzia watoto wachanga mpaka wazee, watu wazima, wote wanapata matatizo ya afya ya akili. Mfano, Mama Musa miaka 28 alikuwa ananiambia, najisikia upweke, mambo yamenizidi, sijui nitakula nini na watoto. Lakini Amon mtoto wa mwaka mmoja akawa anawaza kwenye akili yake ndogo, mama yuko wapi? Hawa kina nani? Mbona siwafahamu? Sipo salama, itakuwaje mama asiporudi? Imani mzee wa miaka 75 alisema, nasikia maumivu makali, hakuna haja ya kula, hakuna haja ya kuendelea na matibabu, nitakufa tu. Lakini Ana miaka 16 yeye akasema, aliniambia nikisema tu ataniua, nitafanyaje sasa? Na watu wakijua ni mjamzito watanifikiriaje? Na nitafukuzwa shule pia. Lakini baba akijua ndio ataniua kabisa. Lakini Moses Ana mzee wa miaka 82 anamwambia binti yake ambaye anamfahamu, ni binti yake, amemlea, ameishi naye miaka yote, anamwambia wewe ni nani? Hapa tuko wapi? Mbona mimi sikufahamu? Fedha zangu nimepoteza wakati anazo hapo. Isaya mtoto wa miaka 7 anasema, baba acha kumpiga mama, mama usiondoke, tutabaki na nani? Ibra miaka 35 anasema, siwezi kuacha kutumia pombe na sigara, siwezi kujizuia, nimeshindwa mara nyingi, hakuna haja ya kujaribu tena kuacha. Mage miaka 46 anasema, Mungu, kwa nini mimi? Nimekosa nini? Lini na mimi utanipa mtoto niwe mwanamke kamili? Lakini John miaka 43 yeye anasema, natamani nisiwaze chochote, nisipange, nisitoke kitandani, nisiende kazini, nisifanye chochote wala nisile. Sasa wakati akinieleza hivi, mimi kwenye akili yangu nikawa nafikiria jambo ambalo lingemfaa John kwa wakati ule ni kifo. Kwa sababu mtu akiwa katika hali hiyo kuna nini cha zaidi? Maana ni wafu tu ambao hawahisi chochote, lakini kama uko hai hilo haliwezekani. Sasa mimi nataka kuuliza, tunajifunza habari ya afya ya akili. Nani ambaye huwa hawazi? Nani ambaye huwa hawazi? Nani ambaye huwa hafikirii? Nani ambaye huwa hapangi, hafanyi maamuzi?
Hahisi? Nani ambaye hahisia? Nani ambaye hatendi mambo? Hizi ni baadhi ya kazi za ubongo, kazi za akili. Mtu ni ubongo. Mtu ni ubongo. Mimi nikifungua hii fuvu hapa, tutakuta kuna mavitu meupe, ni pacha huku na huku, yamegawanyika katikati. Kuna huo ni ubongo na unaweza kuushika. Kuna kazi mbalimbali za ubongo. Kazi nyingine ni za akili, mental functions, na kazi zingine ni za mwili. Zile za mwili tunazijua vizuri, za akili ndio hatuzijui. Za mwili mfano kupumua, mapigo ya moyo kwenda, hizi ni kazi za ubongo za mwili. Na hizo nilizotaja hapo juu kabla ni kazi za ubongo za akili, mental functions. Nimesema mtu ni ubongo, ubongo ni mtu, wewe ni mtu, unafanya yo unaofanya kwa sababu ubongo wako uko kamili, unafanya kazi zote ndio ukafanya wewe. Tunaona picha ya ubongo hiyo inaonyesha baadhi ya kazi mbalimbali na nimezitaja hapo. Sasa tunapoongelea afya ya akili, kuna watoto wa Kirumba SDA Church ambao walielezea hiyo kwa ufasaha kabisa, na kama kungekuwa kuna tuzo kwa kweli walistahili kupewa. Na jinsi walivyoelezea ndio ambavyo Shirika la Afya Duniani linatuambia nini maana ya afya ya akili. Sasa tuwasikilize pia zaidi. Afya ya akili ni hali ya uzima, na kwa hali inamaanisha kwamba inabadilika badilika. Hiyo ni habari njema, kwa maana ya kwamba wakati huu yawezekana ukawa huna afya nzuri, wakati mwingine afya yako ikawa njema zaidi. Kwa hiyo ni habari njema, inatufaa sisi tutumie kwamba si kwamba unakosa matumaini kabisa kwamba unaumwa basi ni moja kwa moja, lakini inamaanisha iko kwenye kiwango spectrum. Mfano tuchukue rula yenye namba 0 mpaka 10, ina maana watu 0 ikiwa ni kwamba hakuna afya kabisa na 10 ikiwa tuna afya kamili, basi watu katika afya zetu tutakuwa kwenye namba tofauti tofauti humo kwenye rula kati ya 0 na 10. Sasa kipindi cha nyuma tulikuwa tuna kitaalam tunafikiri kwamba kifo ndio kitu kibaya kabisa ambacho kinaweza kumtokea mtu, lakini si kweli, kwa sababu kwenye kifo mtu anapokufa kunakuwa hakuna tumaini tena, walau niongelee kwa mwili, sio kwa roho, kwa mwili. Lakini sasa miaka hivi karibuni kwa Shirika la Afya Duniani limetafuta njia nzuri zaidi ya kukadiria athari za magonjwa, na hii kipimo hiki cha kukadiria chenyewe ni cha kiuchumi, kutokana na ukweli kwamba mtu anapougua hasa magonjwa ya muda mrefu yanaathiri, tunaita burden of disease, kwamba ni mzigo, ni uzito, kwa sababu mtu akiugua amelala kitandani au yuko anafanya shughuli, lakini uwezo wake wa kufanya kazi unapungua, ana muda anaotumia katika kuugua au kujiuguza, muda ambao watu wengine wanatumia kumuuguza, mahusiano ambayo yanaathirika katika hali hiyo, mchakato huo wa kuugua, yote hayo yanaweza kupimwa katika viwango vya kiuchumi na kujua kwamba mtu ugonjwa fulani unaweza kuathiri maisha ya mtu kwa kiasi gani. Na jambo mojawapo ambalo linaweza kupima hiyo inaitwa disability adjusted, hiyo dhana inaitwa disability adjusted life years, DALYs kwa Kiingereza. Dhana mojawapo inayopima hiyo, inaelezea hiyo ni swala la kifo kabla ya wakati. Sote tunajua habari ya urefu wa maisha, umri wa kuishi, life expectancy. Mfano kwa Tanzania ni kama miaka 65 kwa wastani, na ni chini zaidi kwa wanaume ni kama miaka 64 na kwa wanawake ni kama miaka 68, lakini kiulimwengu ni kama miaka 72. Sasa inabidi tutumie hiyo ili kujikinga na magonjwa, kwa sababu Tunaweza kukinga magonjwa na kuepuka vifo kabla ya wakati. Sasa nitasimulia dakika moja kisa cha mama kuku. Kuku alikuwa na vifaranga wake, ameenda kanisani kutoa ushuhuda kwamba Mungu amemtendea makuu. Kwa hiyo ameambatana na wenzake na matarumbeta, ngoma na kadhalika na kadhalika, ameenda akatoa ushuhuda. Kwa ufupi alisema alisikia mama mwenye nyumba akimweleza binti msaidizi pale nyumbani kwamba siku fulani watapika usiku wali na kuku, wali na kuku. Sasa anasema yeye alivyosikia vile tu akamwambia Mungu, mimi nakataa kufa kabla ya wakati. Aliongea Kiingereza sasa, I refuse to die before my time, premature death. Anasema I refuse in Jesus name. Akakataa kabisa. Kwa anasema I fasted and prayed, fasted and prayed, kwamba alifunga na kuomba ili asife. Kweli siku ya siku ikafika jioni, binti akaenda jikoni kuinjika maji. Unajua kuku ananyonyolewa. Akaenda kuinjika maji ili baada ya hapo akamchukua yule kuku amchinje. Sasa alipoenda kuinjika yale maji, gesi ikawa imeisha. Alafu ilikuwa ni usiku pia, kulikuwa hakuna hela. Kwa hiyo mama kuku kweli Mungu akawa amemjibu ombi lake, akawa hajafa. Sasa mimi nasema sisi tukiwa kama wanadamu tuna taarifa zote tumesikia. Hata majuma matatu haya tutasikia kweli mbalimbali za afya, za mwili, za kiroho na kadhalika. Lakini kwa nini hatuzitumii kuboresha afya zetu, kuboresha maisha yetu ili tusife kabla ya wakati? Kwa sababu Mungu ametuwekea uwezo ndani yetu, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kupanga, uwezo wa kuamua, na hii inatakiwa itusaidie sisi kukinga kabla magonjwa hayajatokea, kwa sababu magonjwa yanaleta athari kubwa. Watu wanalala kitandani, wanateseka, watu wanasikitika, wakati ni magonjwa ambayo yanakingwa. Sasa kwa kweli, kwa ufupi, magonjwa ya kiakili haswa yanaathiri zaidi ile burden of disease, ule mzigo wa ugonjwa wa magonjwa ya akili. Kila ugonjwa una uzito wake, imeangaliwa ikaonekana ni kubwa zaidi kulinganisha na magonjwa mengine pia, kwa sababu inaathiri magonjwa ya akili yanaathiri uwezo wa mtu. Ndio ile kipimo nilichosema, nasema disability adjusted life years. Disability ni kama ulemavu. Ugonjwa wa akili unaharibu uwezo wa mtu, kwa hataweza kutimiza majukumu yake yale Mungu aliyomuumbia. Na pale kwenye ile maelezo ya afya ya akili tunasema ni hali ya uwezo, ni hali ya uzima, mtu kutambua uwezo wake, kuhimili mikiki ya maisha ya kila siku. Hilo ni somo peke yake tutajifunza, lakini pia kuweza kufanya kazi zinazoleta tija na kuleta mchango kwenye jamii kwa ujumla. Basi mimi namuomba Mungu atusaidie wakati tunaendelea kusikiliza, nguvu ya kusikia. Tukisikia inatakiwa tufanye, tuchukue hatua, tusikilize na tuchukue hatua ili tujikinge na vifo kabla ya wakati, lakini tuishi kwa muda mrefu na kutimiza majukumu Mungu aliyetuumbia. Mungu atubariki.